Mambo vipi mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana kwenye kipindi cha Kona ya Mitandao ambapo tutakuwa tukikujuza vitu mbalimbali ambavyo vinatokea pia mitandaoni, hususa kwenye mambo mbalimbali ya kiburudani, na utakuwa nami mzee wa Kulobulobu, naitwa Kivumbi maarufu. Wakati huo pia endelea kusubscribe channel TV yetu, kucomment na kulike na vitu kama hivyo vinakuwa vizuri. Sasa bwana, wow, niseme tu katika mapenzi yanayoendelea ya Jux, Vanessa kuwa na mpenzi mpya, Jux kuwa na mpenzi mpya, yamekuwa yakiwatesa kila mmoja kwa upande wake. Sasa shabiki mmoja anayejulikana kwa jina la Seleman Emili aliamua kumfungukia Vanessa na kumwandikia ujumbe na kutweet pia kwenye akaunti yake. Moja kati ya vitu alivyoviandika ama kutaka kujua kutoka kwa Vanessa, aliandika kama ifuatavyo. Aliandika, wewe toa nyimbo na matangazo ya mapenzi yako inatosha. Kama vipi, tafuta mabango uweke posta kwenye sanamu pale, tuweke ngoma mpya mapenzi, wewe sio wa kwanza wala sio wa mwisho. Basi swala hilo likamgusa sana bibi Vanessa, akajibu kwa muda mfupi sana na kuonekana kama mwanadada amepaniki kidogo. Aliandika kama ifuatavyo, akaandika, muziki ukitoka hata sapoti yako YouTube huna, usibwabwaje wakati hauna hata mapenzi ya shabiki wa kweli. Shabiki wa kweli wanajua kitu gani nafanya. Ukiulizwa wimbo wangu wa mwisho umetoka lini, hujui, tulia kabisa. Akamaliza kwa kusema hivyo. Haya mambo ya mitandao ndivyo yalivyo. Katika kona ya mitandao pia, tukiachana na hilo la Vanessa kuonekana mwanadada kama amejibu kwa ghadhabu kidogo, lakini tukipita pia kwenye kona ya mitandao na kuona mambo mbalimbali hapa, tunapita kwenye ukurasa wa Dr. Mwaka na kuona vile ambavyo ameandika kwamba wale wambea ambao mmezoea kuposti yasiyowahusu. Mke wangu aliwahi kuolewa, simuachi. Na anasema kabisa hajaja kwangu kutafuta pesa, aliacha nyumba aliyojenga na mume wake kwa sababu ya vitu vingi. Nafikiri kwa sababu ya vilikuwa vinamtokea hivyo. Akaendelea kwa kusema, nampenda sana na hata nikifa nafia mikononi mwake. Mke wangu mkubwa yuko South Africa, nampenda pia. Wote watatu wakiwa pamoja wanapendana hivyo hivyo, hasa si maigizo. Ndivyo mambo yalivyo. Haya, ukiwa na ukewenza wale wanajua mambo ya ukewenza. Tukimuuliza Queen Darling atakuwa anajua mambo ya ukewenza jinsi yanavyokuwa yanakwenda. Lakini kuishi ukewenza alafu hamgombani na nini na vitu kama hivyo huwa inakuwa sijui kama inawezekana. Tutafuatilia tuone itakuwaje. Hizi ni kona za mitandao. Naendelea kuangalia pia ukiwa nami mzee wa Kuloblobu Kivumbi. Sasa bwana, tukitoka hapo pia kwenye kona ya michezo, tunajua kabisa kwamba jana moja kati ya vitu vilivyokuwa vinasumbua mitandao ni kutoka kwenye klabu ya Yanga, ambapo anaonekana Jerry Muro ameamua kurudi na kutia miguu moja kwa moja wakati wa kipindi chake cha likizo fupi. Sasa hapa leo Dila Boss ameweza kuandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno kama yafuatayo. Tunapenya penya pia kwa Haji Manara na kwa ameandika 4 against 1, jumlisha na kamati zao za hamasa tatu. Akaposti yeye yuko na mabodyguard, alafu nyuma pembezoni kukiwa kuna picha za watu ambao ameonesha mishale yote ikimuelekea yeye kutoka kwao. Ameandika hivi, aliyepewa kapewa tu, hata wakiungana hawa wote na wachukue na bendbati, akiwa anamaanisha bendbati zile za kupiga piga na vitu kama hivyo. Kushindana na baba lao ni big number. Haji mwingine atazaliwa mwaka 2220. Kwa sasa kuna only one Dila Boss Afrika hii, akimaanisha ni yeye. Sisi tunaingilia vipi? Hatujui. Je, ni kweli wanamshambulia? Imekuwaje? Au ndo tetesi za mitandao? Haya, Dila Boss kila laheri, lakini naona jana bwana Jerry Muro alikunyosha ifuatavyo. Haya. Tukiachana na hapo pia wiki hii tunafahamu kwamba mitandao huwa ina vitu vingi sana vya kusema. Sasa nimepita pita pia na kuona vile ambavyo Mwijaku amekuwa akinyoshewa mikono na watu kwamba mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Tanasha Donna inasemekana amefanana naye kweli kwa pua, uso mpaka midomo. Sasa hapa shabiki mmoja akaamua kuandika na Kuielekeza hizo tuhuma moja kwa moja kwamba hivi yule mtoto wa Tanasha Donna ni wako kabisa, hiyo damu yako usiache ikapotea. Mtoto amekopi kila kitu kuanzia sura, kichwa mpaka ufupi. Mwijaku akakurupuka alikokurupuka, naye akaandika naogopa kuharibu ndoa ya watu. Je, alikuwa na mengi ya kusema? Hatuwezi kujua. Ndivyo hivyo. Haya, mimi napita pita tu kwenye baadhi ya kurasa za watu. Nikapita pita pia na kukutana na kitu kama hiki. Hamo Kiki, Hamo Lapa, au unaweza kumuita mzee wa Mr. Makiki kutoka Nduki Nduki mpaka kwa mzungu hivi sasa ametuletea mtoto mzungu bonge la mtasha nini, amevimba naye kwenye Instagram akionyesha kwamba pengine anaweza kawa mpenzi wake mpya. Sasa msanii huyu wa Bongo Flava Harmorapa naye kaamua kuvuta mchumba mzungu akijibu mapigo ya Jux na Harmonize, na anasema yupo mbioni kumuoa binti huyo wa kizungu. Tusubirie tuone, je, ni kiki au ni nini? Maana yake Harmorapa unatuchanganyaga kweli kweli ndugu yangu. Bado naendelea kuroburobu pia na kupitapita katika maeneo mbalimbali na kuona kile ambacho mastaa pengine na watu ambacho wanazidi kukiandika na kuona vile ambavyo mambo yanakuwa kwenye kona ya mitandao. Kona ya mitandao bwana, huku na huku ikapita kwa mdada mmoja hivi anaitwa Imani Kombo. Imani Kombo bwana, yeye aliandika kama kumwandikia Muna Love. Tunafahamu Muna Love muda kidogo umepita alitoka kumpoteza mtoto wake ambaye alikuwa ni mtoto anakuja vizuri pia kwenye masuala ya usanii usanii. Sasa alimwandikia, umemtoa mwanao kafara ili utajirike na kizazi hauna tena. Hapo chacha. Muna Love akatoka huko kama sila za mbogo. Unajua alichomjibu? Akaandika, nimemtoa kafara mwanangu na nakula uzao wangu, sina kizazi, subiri uone mwanangu ndoo utajua nilipewa. Akaandika mimba au sinena nini kama unavyoona hapo. Maneno mengine ni makali kidogo. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hii ni kona ya mitandao na moja kwa moja huwa tunakuletea kile ambacho tunakikuta kwenye mitandao. Hebu ona picha hii, unaweza ukamtambua huyu ni nani? Ukimtambua huyu ni nani, kwa wakati mwingine tuandikie komenti yako hapo na ulike, usubscribe ili tuendelee kukujuza. Je, picha hii ukiiangalia huyu anaweza kawa ni nani? Na atakayepatia basi mimi nitawasiliana naye ninavyojua na kumpatia zawadi.
Baada ya nchi ya Tanzania, baada ya Magufuli, kinachofuata Tanzania ni Yanga. Hao wengine ni mabwanyenye. Sunderland sijui ni wapi ya mabwanyenye. Kwanza hatuna timu yenye rangi ya nyekundu sisi Tanzania. Hatuna hiyo. Timu ni rangi ya kijani na rangi ya njano. Ndio utaifa wetu. Rangi hizo unazikuta kwenye bendera ya taifa. Na kama mtu anabisha akaangalie rangi ya wale wa matopeni kama iko kwenye bendera ya taifa. Lazima kila kitu tunachofanya kisadifu taifa letu. Hata rangi sisi ya kwetu inaangalia taifa. Hata uendeshaji wetu. Yanga yuko daktari msomi nguli, kule wana nani? Wana Kingwendu wana nani? Alafu wanakuja wanachonga hapa. Huyu ndugu yangu naye anapiga kelele, kanapiga kelele. Na mimi niwaambie, hata unapomwona msemaji wetu anapambana, anataka kupigana na watu, anaumia kama wanavyoumia wengine. Yeye anakaa anaanza kusema sema, mpira gani? Mbona akumbuki mimi nilivyomlipia hela ya kwenda macho kutibiwa India ya macho? Mbona haweki ile? Antonio ni Yanga na Yanga ni Antonio. Akifanya kitu Antonio ni Yanga. Na Yanga ilimtetea Haji, ilimpigania Haji. Na Antonio alikuwa anapigania timu yake. Ndio tumesema sasa tusiwaache hao wenyewe. Ngoja baba lao nije, mimi ndiye baba lao. Manara anajua Jerry Muro ni baba lao. Yeye anajua mimi nikiwa hapa, yeye alikuwa uvunguni anachungulia hivi. Kampa kampa tena, wakamuulize kesi kule Zambia.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, ulikuwa ukifuatilia kona ya mitandao na mimi mzee wa Kuloblobu Kivumbi maarufu. Uendelea kufuatilia na kujua nini ambacho kinaendelea. Ukiwa na kitu pia unaweza nicheki kupitia mtandao wa Instagram Kivumbi maarufu na mambo yakawa vizuri kabisa. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike page zetu zote, wakati huo pia ukitufuatilia kwenye YouTube channel Jamvi Online TV. Asante kwa wakati mwingine tena. Asante pia kwa producer wa kipindi hiki Eric Santro ambaye mambo yanakuwa mazuri kabisa, tunahakikisha kwamba tunakufikia kiganjani mwako. Kwa wakati mwingine tena, Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.